Kwa hiyo sisi polisi tumesema tunaanzisha vikundi shirikishi na tumemleta polisi kama mtaalamu wetu, shirikiane naye. Lakini sisi tuna miradi mingi ya ulinzi. Kwenye suala la ng'ombe ambao mnapigia kelele kila siku, ng'ombe ng'ombe ng'ombe, polisi wamesema tuanzishe mazizi salama kabla hawajamalizwa. Sasa tukisema kwamba ng'ombe wote wa kijiji hichi tunawaweka sehemu fulani, leo watalinda watu wawili, kesho wawili, wataibiwa na nani? Siku zote tunapita katika maeneo kutoa elimu kwamba jamani, tuwekeni mazizi salama, tuwekeni mazizi salama ili mifugo yetu ibaki salama. Ni jambo lisilopingika kwamba mtu kuiba ng'ombe mmoja ni milioni 8, si ndio? Laki nane. Laki nane kwa maeneo kama haya anakuwa amekutia ufukara kabisa. Sasa mtu kama kaibiwa 6 7 mara ngapi?
Wamo watu wanaibiwa mpaka watano humu.
Mpaka watano.
Tano wanaibiwa hapa.
Sasa nafikiri tunaelewana hapo.
Wambiwa mara.
Hebu tuanzisheni mazizi salama. Mazizi salama maana yake tunachagua eneo letu, tunaweka zizi, alafu sisi wenyewe tunashirikiana. Tunaweka vikundi vya ulinzi shirikishi, watu wawili, watatu wanazunguka. Nyumba yenyewe 50 tu zilizoko hapa. Hapa 50 mnaweka, zile 50 nyingine wanaweka, 50 nyingine wanaweka. Kweli ng'ombe wataibiwa? Hawezi wakaibiwa. Hakuna anayeweza kufika. Tumejaribu katika maeneo mbali mbali, hasa kule kuliko kwa kuna ng'ombe wengi wanaibiwa kwa makundi. Imewezekana. Kwani tushindwe sie ng'ombe walioko kidogo?